Suala hili la mapenzi limekuwa likiwa kosti wanawake wengi sana ambao wako kwenye mahusiano kwa kutafuta tu kuwaridhisha wanaume zao, waume zao. Basi wanapoombwa mpenzi kinyume, wanahisi kama wasipompatia mwanaume, basi mwanaume huyo anaweza akawaacha na akaenda akatafuta mwanamke mwingine, ama mwanaume huyo anaweza akapewa na mwanamke mwingine kile ambacho hakipati kwa mkewe. Kwa hiyo anahisi kama atapewa huko, basi yeye ataachwa. Kwa hiyo kutokana na hofu ya kuachwa, analazimika sasa kumpa tu bila kujali madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo ndivyo ilivyomtokea huyo dada, akajikuta ameamua kumridhisha mumewe. Mwonja asali aonje mara moja. Siku ya kwanza anasema aliumia sana, alipata tabu huku na huku. Sehemu ambayo iliyozoea kutoa sasa inaingiza. Kiukweli ilimuhuzunisha na ilimuumiza sana. Lakini kama hivyo, siku ya kwanza, siku ya pili, hatimaye wakazoea, ukawa ndio mchezo wao kati ya mke na mume sasa. Kwa hiyo ikaenda hivyo, ikaenda, mwishowe mwanamke akakaa chini akajiuliza, akaona ni wapi ambako tunaelekea, kwa nini inakuwa hivi? Akaamua sasa kutengeneza na Mungu wake. Kwa hiyo akaona njia sahihi ni yeye kuweza kuacha, akatubu toba iliyo ya kweli. Na alipojaribu kumwambia mumewe kwamba hahitaji tena kuendelea na mchezo huo na anaacha, mume akasema kwamba yeye ameshazoea, kwa hiyo hawezi kuacha kwa namna yoyote ile, na kama yeye hataki basi yeye atatafuta kwingine ambako anaweza akapewa huduma hiyo. Mumewe bado anampenda, lakini amechoka kutendewa hivyo kinyume. Nini afanye? Ndio ushauri ambao anaomba. Kwa hiyo kupitia 0679925925 na 0774000925 ndio nambari za simu za kuweza kunipigia hapa studio na tukaweza kuzungumza mimi na wewe, ama kama una SMS unaweza kunitumia, na mara baada ya burudani ndogo ya mziki nitakuja kupokea simu yako. Kumbuka kipindi ambacho unasikiliza ni kipindi cha mahaba, ni kipindi cha mapenzi, ni kipindi ambacho tunazungumza ndoa na mahusiano. Jina langu ninaitwa Abra wa Mapenzi.